Pani unda ya stango futa ile trip.
Kwanza miheka kunga. Utasikia busu na mama wanaona
Sikia hapo.
atakuwa shakuoa mtu njana zamani.
Hapa.
Ni ya kawaida sana.
Meza ni ndogo, wende kubaki kwenye meza.
Meza ni za kidogo sana.
Onge.
Cheza, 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 cheza. Jamani, makofi mengi kwa wachungaji wetu. Yesu, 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 Yesu. Hakika ni furaha kubwa. Jamani, makofi basi kwa watumishi wa Mungu. Shangilia sana jamani. Asante sana. Naomba piga vyombo tuweze kutulia, tuwakaribishe vizuri wageni wetu. Karibuni sana wachungaji wangu, Mungu awabariki. Yes. Yes. Asante, poleni sana wachungaji wangu kwa kuwaweka kidogo wima, lakini tu niwajulishe tayari mko ndani ya ukumbi wetu, na hivyo tunasema yes. Na hivyo tunasema karibuni sana, lakini yes, kwa heshima na taadhima nitaomba hao walioko mbele yenu waweze kuwaketisha, lakini wakati wanaketi sisi tutakwenda tena kushangilia kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Karibu. Makofi basi kwa watumishi wanapoketi. Makofi mengi jamani. Asante sana wachungaji wangu, mjisikie huru, mko sehemu salama na Mungu amewaona. Kundi la Winners, msafara unaofuata ni msafara wa kuniletea Bagramutu. Wakati huku kundi la sifa na maabudu wanaendelea kunipa vibwagizo vya kutosha kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha wageni maalum au kwa jina maarufu Gramutu. Karibu sana, karibu sana kwa wimbo wa kuwakaribisha wageni wetu hao. Yes. Naomba fundi mitambo Mitambo weka vitu vizuri, ninakuamini sana na ninaelewa tu bado anavurugwa kidogo, lakini mambo yataendelea kuwa vizuri. Asante. Karibu kwa wimbo mmoja kundi la
Makofi kwa Yesu. Chisu tigiti.
Alikwa ni kuombe tu kwa heshima na taazima kwamba uweze kunyanyuka kwa miguu yako tuweze kumkaribu mgeni wetu rasmi tafadhali. Naomba tusimame kwa miguu yetu ili tuweze kumkaribu mgeni wetu rasmi, kwa sababu ametoka mbali kidogo na hivyo amesumbuliwa na usafiri, lakini tuombe radhi kusema kwamba amechelewa kuingia ndani ya ukumbi. Karibu mpendwa unayehusika na nyimbo kwa kumwingiza mgeni rasmi. Karibu. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, asante. Naomba tuweze kushangilia kwa makofi mengi kwa mgeni rasmi kuwasili. Asanteni sana. Bila kuponza muda wetu, niombe tu kwa heshima na taazima mgeni rasmi au tuseme wageni rasmi, tunaweza tukaketi. Makofi wanapoketi jamani, makofi. Na waalikwa wengine pia kwa heshima zenu na taazima pia tunaweza tukaketi. Ni kwamba tunaendelea na tukio zetu. Asante sana, naomba niwachoshe kidogo wageni waalikwa, tuko mbele za Mungu na tuko ibadani. Tutakwenda tena kusimama tuweze kumsifu Mungu, na mchungaji Eliezer utakwenda kufungua ibada letu kwa maombi. Naomba tusimame, tuko mbele za Mungu tafadhali. Naomba mwendesha sifa wimbo mdogo sana wa mahabudu, mdogo sana, alafu mchungaji Eliezer utakwenda kumwambia Mungu tumeanza sherehe yetu rasmi. Karibu.
Amen. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mikono juu jamani, mikono juu.
Amen.
Inapendeza ipendezi?
Inapendeza.
Asante sana, inapendeza.
Yes.
Jamani, kwa niaba ya kamati ya maandalizi, ngoja niseme tu leo sikuwa najua kwamba inaweza kuwa siku nzuri kama hii, kwa sababu ilikuwa ni juzi, ni Jumatano nafikiri.
Amen.
Tulikuwa na tukio moja ambalo limetokea la mke wa mchungaji wetu alifariki, nafikiri wote tunajua.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni pole sana, lakini Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri. Basi naomba nitambulishe wageni ambao tumewapokea leo.
Yeah. Yes, karibu.
Kwa heshima na taazima naomba nisimamishe mwangalizi wa Betsaida kama yupo asimame, na angalau tupige mikono jamani na makofi.
Mwangalizi Betsaida, makofi.
Makofi jamani, makofi.
Yes sir.
Asante sana. Asante, inapendeza.
Yeah.
Anayefuatia naomba nitambulishe mchungaji wa Betsaida kama yupo.
Mchungaji kutoka Betsaida, karibu mchungaji.
Betsaida. Mwangalizi
Mchungaji mwangalizi.
hayupo.
Mchungaji mwangalizi kutoka Ebeneza.
Ebeneza. Ebeneza.
Mchungaji bado yuko safarini, anakuja.
Ajaja. Asante.
Asante.
Naomba nitambulishe waangalizi wa mchungaji wa Betsaida kama wapo wasimame. Wachungaji wa Betsaida
Wachungaji kutoka Betsaida tafadhali.
wasimame tafadhali jamani. Naomba tupige makofi.
Makofi kwa wachungaji hao jamani.
Asante.
Yes.
Naomba nisimamishe wachungaji wa Ebeneza kama wapo mahali walipo, angalau wapungie.
Makofi mengi sana.
Asante sana. Asante.
Mtu mkubwa.
Asante. Naomba nikaribishe mgeni rasmi kama yupo.
Mgeni rasmi kwa heshima.
Kwa heshima na taazima, mgeni rasmi naomba usimame.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi.
Angalau pige makofi jamani. Makofi makubwa.
Yes.
Asante. Naomba nitambulishe Wa Gramutu ambao wapo hapa, naomba wasimame kwa heshima na taadhima angalau. Jamani, kiongozi inakuwaje?
Asante.
Mbona hujafurahi? Inakuwaje?
Subiri niongee naye.
Jamani. Ndio.
Subiri niongee naye.
Au tutaendelea baadaye.
Hapana, subiri.
Asante, karibu sana kiongozi.
Subiri. Baba, kwa heshima na taazima naomba usimame. Makofi kwa huyu baba jamani.
Makofi, makofi jamani. Makofi inapendeza.
Asante. Sasa
Unajua tufanye kitu kimoja. Unapokuwa unasimamishwa angalau kidogo unasimama, inaonekana furaha jamani, si ndio?
Asante, asante, asante.
Inapendeza.
Amen.
Naomba nitambulishe uongozi wa SCC Ebeneza kama wapo wasimame.
SGC Ebeneza.
SCC, asante, makofi, makofi.
Asante.
Makofi.
Yes.
Naomba nitambulishe uongozi wa LCC Bethsaida Station wasimame mahali walipo.
Yes.
Ndio, makofi, makofi, makofi.
Makofi mengi jamani.
Naomba niende upande wa SCC staff kama wapo. SCC staff upande wa Bethsaida na Ebeneza kama wapo wasimame mahali walipo. SCC staff hamna. Haya, tunaendelea na kwaya. Naomba nikaribishe
Sherehe yetu hii aweze kukaribia. Karibu mhusika wa neno tafadhali. Karibu mhusika wa neno. Makofi kwa mchungaji, makofi mengi.
Amen, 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 amen.
Asante. Naomba tuweze kukaa kimya tusikie ujumbe kutoka kwa Bwana. Baada ya hapo tutakwenda kupata muktasari wa uzinduzi huu, na baada ya muktasari tutakwenda kuandaliwa mambo moto moto. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Zaburi ya 150.
Ambaye ana Biblia anaweza akatusomea Zaburi ya 150.
Haleluya. Msifu Mungu katika patakatifu pake. Msifu katika anga la uweza wake.
Yes.
Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa zenze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Dakika chache nataka nikwambie kuhusu kusifu.
Yes.
Watu wengi wameweka zoea kusifu, lakini elewa, Mungu anakaa katika sifa. Unapoingia katika kusifu, elewa matendo ya Mungu yataonekana, kwa sababu Bwana anakaa katika sifa.
Niko nataka kupiga picha kupitia kitaa chako hichi. Inawezekana? Mimi napiga picha kupitia kitaa chako.
Sure. Yes, makofi mengi, makofi ya kutosha jamani. Asante. Yes.
Yes, sir. Bana ya Nzambe.
Yes. Sure. Yes, Wakristo janja makulu. Bwana Yesu.
Asante Mercy. Naomba tupige vigelegele vya mwisho basi. Asante sana, asante sana waimbaji wangu, ninawapenda sana. Mmetufanya vitu vya bien. Hebu mjipongeze kwa makofi yenyewe. Asante. Yes. Jamani, niwatoe hapa mbele au nisiwatoe? Niwaache, si ndio? Subiri sasa niwaombe tuweze kuketi kidogo pale nyuma, alafu tutaendelea na mambo mengine. Asanteni sana jamani, tuwapongeze mara tena waimbaji wetu. Asante, asante, asante. Bila kuponza muda, nimwalike msomaji wa risala haraka haraka. Twende na usomaji wa risala alafu tuendelee na mambo mengine. Wakati msomaji wa risala anakuja, akimaliza mgeni rasmi utakuwa tayari kuweza kusimama.
Amen.
Kulingana na muda tulionao, tafadhali msomaji wa risala karibu.
Labda ni mwinu Kondi Faraja. Naomba karatasi za risala zile angalau tujaribu kusoma.
Naomba Faraja
Wageni rasmi pia wapewe kwa kuhakiki risala yetu. Bwana Yesu asifiwe.
milele na milele.
Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, napendeza ipendezi? Asanteni sana. Naona vijana wa CMP kwaya ndo siku ambayo tulikuwa tunaisubiria na leo ndo imetimia kiukweli.
Naomba hizo risala. Hivi Sister Grace, naomba ukabidhi risala kwa mgeni rasmi, lakini pia wageni maalum. Asante. Msomaji wa risala, tunaweza tukaendelea kulingana na muda, tuko nje.
Na hivi jamani, tumpe sifa Mwenyezi Mungu.
Asante, asante, asante.
Jamani, napendeza jioni ya leo. Tujaribu kusikia risala kutoka CMP Kwaya, Tanzania Assemblies of God, TAG 34M Cadaf, Nyarugusu District, Bethsaida Station.
Yes.
SGC, Église de Christ pour les Jeunesses Chrétiennes, CMP Gospel Choir. Risala ya CMP Choir kwenye uzinduzi wa albamu yao ya kwanza itwayo Chanzo ni Nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Makofi kwa albamu hiyo jamani. Asante, asante.
Tunaanza na A hapa kutoka CMP Choir inatoa shukrani za dhati kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia shukrani kwa waheshimiwa wadhamini wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na mabwana, katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu Baba yetu aliye mbinguni kwa ulinzi wake mkuu kwa kutufikisha salama siku ya leo, kuonesha uwazi kazi nzuri tuliyowaandalia kwa muda wa miaka mitatu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wageni wetu waalikwa kusherekea pamoja nasi katika uzinduzi huu wa albamu yetu.
Sikuwagana kujua wewe, nilikuwa namjua tu kwa sababu nilikuwa kimbia na rojo rojo. Ndio nikamjua.
Tunashukuru pia waimbaji wetu wote walioshiriki na kujitolea kwa kujituma kukamilisha kazi hii. Tunashukuru kanisa kwa Ukubalifu kwa mazoezi yao kwa ajili ya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru pia kamati ya maandalizi Winners Group. Jamani, Winners Group peane namna hii jamani, Winners Group.
Makofi kwa ajili ya Winners Group, makofi mengi. Asante.
Jamani, tuwe makini kwa kusikiza story ya CMP. Kundi hili la nyimbo za Injili CMP Gospel Choir liliundwa mwaka wa 2010 pa shule la msingi elimu Etwa chini ya uongozi wa kanisa mama Reverend Mwene Msosi na Reverend John Eleta Bokechi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Mkutano
Amen.
pamoja na uongozi wa vijana Michael Lusambo, Baininwa Kashindi Sejo, walimu wa kwaya Faila Monga, Bone Ide. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Natumaini hao ni vijana wetu ambao walikuwa wanatuongoza upande wa kwaya. Mnamo mwaka wa 2011, baada ya mizunguko na harakati mbalimbali za maisha, mojawapo wa walimu tajwa hapo haliachia ngazi, hivyo kundi lilibaki chini ya uongozi wa Faila Monga pamoja na Masoka Msafiri. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika mwaka wa 2012, kundi lilibaki chini ya uongozi wa Msafiri Masoka na Daudi Boolo. Bwana Yesu asifiwe. Mnamo mwaka wa 2020, mwaka wa 2013 kundi liliongeza mwalimu mwingine msaidizi ambaye anaitwa kwa jina la Lameke Malala. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika mwaka wa 2019 tulibahatika kupata wadhamini ambao ni waimbaji wetu waliopo USA ambao waliweza kutudhamini albumu hii ya kwanza itwayo Chanzo ni Nyota. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo audio yake ilifanyika hapa kambini Nyarugusu na video yake ilifanyika Kigoma mjini chini ya uongozi wa kanisa mama Mchungaji Mlumba Kashindi na makamu mchungaji Steven Juma Abdallah. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, inapendeza ipendezi?
Inapendeza.
Asanteni sana, natumaini ndio uongozi umefanya mambo haya yaje yakamilike. Pamoja na uongozi wa vijana Anzuruni Elisha na Lazaro Paulo. Jamani, sijui kama wapo hao viongozi wetu Anzuruni na Lazaro, labda mngepungia umati mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amene, amene, amene.
Pamoja na walimu wa makwaya Msafiri Masoka na Lameke Malala. Tunaenda kwenye pointi ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa wadhamini wetu, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa waalikwa wote, baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, mnamo mwaka wa 2019 tulifanyikiwa kupata maono ya ukataji nyasi, tukauza tukapata kiasi cha pesa ambazo tuliamua kuanza kufanya biashara kuposti nguo nchi ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuwapongeze vijana wetu angalau kwa ukataji wa majani ili wapate changamoto ya kupafumu kwa sherehe ambayo imetufanya leo tuwepo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tulizofanikiwa kurekodi albamu yetu ya audio pamoja na kujituma kufanya vibarua mbalimbali na kupata misaada mbalimbali kutoka kwa waimbaji wetu walioko nchi ya tatu.
Hivyo tulifikia gharama kubwa, pesa taslimu milioni 9. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, napendeza. Naona kidogo ukumbi tumekaa kimya kusikia milioni 9 ya gharama. Jamani, wale ambao wamefurahia gharama hii tupepeane namna hii jamani. Kwa hii gharama ya milioni 9.
Amena, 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 amena.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Ili kukamilisha mchakato mzima wa albamu ya audio pamoja na video mnamo mwaka wa 2021, na hii audio na hii ndiyo changamoto kubwa tulio nayo siku ya leo. Changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni waalikwa, kwa kufika hadi leo tumepitia changamoto nyingi na matatizo makubwa sana ya kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo, ukosefu wa pesa zitokanazo na hali ngumu ya kimaisha kambini Nyarugusu, ugumu na ubovu wa usafiri wa kufikia maprodusa mahali walipofanyia kazi, hii kutokana na hali ya kufungwa kama mbuzi kwa tatizo la kutoruhusiwa kutoka nje ya kambi hadi vibali. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio. CMP Gospel Choir imefanikiwa kwa mara ya kwanza kabisa kurekodi albamu ya audio ya video yenye kubeba nyimbo 10 za Injili itwayo Chanzo ni Nyota. Inazinduliwa leo Jumapili tarehe 26 mwezi wa 6 2022 chini ya uongozi wa kanisa mama, mchungaji mwangalizi Kashindi Mulumba, mchungaji makamu mwangalizi Juma Steven Abdalla. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mkutano.
Amena, amena, amen.
Pamoja na uongozi wa vijana Msema Fataki Idi Ebengo.
Alafu hizo picha nitazichukua.
Matarajio ya CMP Choir. Matarajio CMP Gospel Choir inayo matarajio yafuatayo: kuandaa albamu ya pili na kuboresha mazingira mazuri ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mkutano jamani. Ombi. Waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa waalikwa wote, kulingana na mzigo mzito tulionao wa deni kubwa tajwa hapo juu na kuona jinsi matarajio yetu yalivyo, tunaomba kwako mgeni wetu rasmi tusaidie kutatua tatizo hili kubwa sana kwa ukarimu wako na jinsi unavyotujali ili tuweze kufikia malengo yetu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tupepeane hata mgeni rasmi kuona ombi la vijana, naona inapendeza sana. Kuna jambo hapo kwa mgeni wetu rasmi. Tuna matumaini kwamba ombi letu litapata kibali na majibu mazuri machoni pako. Risala hii imeandikwa na Mwalimu Msafiri Masoka, imesomwa kwenu na Salva Salumu wa Biake. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Imefanyika Nyarugusu tarehe 26 mwezi wa 6 2022 kwa niaba ya CMP Kwaya, Mwalimu Msafiri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, napendeza ipendezi?
Amena. Inapendeza.
Naona hata mgeni rasmi wetu mambo na ujumbe atakuwa na nakala, waliko wote nakala wanazo. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati sana, asanteni sana, na jina la Bwana lizidi kubarikiwa milele. Amina.
Amena. Makofi, makofi kwa msomaji risala.
Msomaji wangu wa risala alikuwa vizuri sana. Bila kuponza muda, nitakwenda kumsimamisha Sister Grace pamoja na Sister V tuweze kumnyanyua mgeni wetu rasmi ili tuweze kusikia ana neno gani ndani ya ukumbi wetu siku ya leo. Karibu. Karibu. Makofi ya kutosha jamani. Yes. Karibu sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Wageni wetu rasmi wamependeza vya kutosha. Nahitaji tena nipate makofi kutoka kwenu. Makofi mengi. Ambacho mgeni wetu rasmi amekileta siku ya leo. Tuna wageni rasmi wasiopungua watano, wa kike wawili pamoja na vijana wangu wa nguvu watatu. Lakini nitaanza na mgeni rasmi ambaye ametoka Makere vijijini. Hebu makofi kwa Makere vijijini. Yeah. Asante. Tunaanza na huyo mgeni rasmi alafu tutafuata na wengine. Karibu sana bro.
Ongeza makofi kidogo.
Eti piga makofi.
Furaha ipo. Haya ndio majukumu Mungu aliyotuleta ulimwengu.
Mgeni rasmi bwana, ukumbi ni wa kwako. Hebu pita mbele watu wakuone. Makofi kwake jamani.
Huyu
Hey.
Bwana ni mjanja sana.
Hey. Huo unagusagusa hapa kidogo.
Na hapa Sawa.
Hey. Hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya. Nashukuru sana tena kupata nafasi kama hii ya siku ya leo.
Yes.
Hakuna neema ndugu zangu ya kuonana. Hii ni neema kubwa sana ambayo Mungu alituwekea siku ya leo.
Yes.
Jisikie furaha. Jisikie furaha kwanza. Jisikie furaha.
Niko na furaha.
Uko na furaha?
Hey.
Muulize mwenzako uko na furaha?
Uko na furaha?
Muulize mwenzako uko na furaha? Simuulize.
Jamani, furaha ipo, haipo? Makofi basi kwa huyu baba. Sawa sana. Furaha ipo bro, furaha ipo.
Kwa furaha yenu tunaamini kwamba tumesikia mengi sana kutoka risala ya vijana wetu.
Yes.
Na tunajua ni vijana watoto wadogo kabisa. Na kwa utoto wao lakini wamefanya maajabu ambao kila mmoja ameshangaa.
Ndio.
Kila mmoja ameshangaa. Na hivyo tusiponde muda sana. Tumesikia mengi kutoka risala, imetuambia kwamba vijana hawa
Hey.
milioni 9. Na ninavyoona ukumbi wetu unavyopendeza.
Hey.
Na utamsifu Bwana kwa njia gani? Utamsifu Bwana kwa njia gani? Si ndio siku maalumu.
Yes.
Kumbe nimesimama kwa majina ya Elena Karine.
Yes.
Kwa hiyo mheshimiwa, baadaye tunafanya mambo.
Tufanye jambo.
Tufanye jambo.
Yes.
Mwambie mwenzako tufanye jambo.
Tufanye jambo.
Leo ni siku ya kufanya jambo.
Kabisa.
Lazima tumalize hii. Hii milioni 9 lazima tumalize.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitazungumza sana, subiri wenzangu watasema. Baada ya kusema na mtamalizia kusema kingine kitu. Bwana asifiwe.
Asante.
Bwana asifiwe.
Asante.
Niko kwa ajili yenu.
Yes.
Leo niko kwa ajili yenu. Na wewe uko kwa ajili ya CMP Kwaya.
Okay. Amen.
Lazima kieleweke siku leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tuko pamoja.
Asante.
Tuko pamoja.
Asante. Mgeni rasmi, kabla sijakuruhusu, nimeona haujasema kwa sababu ya kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Naomba dada V, karibu na hilo boksi hapa. Karibu na hilo boksi hapa. Nitamsimamisha moja kwa moja mchungaji wangu Kiza aombe kwa ajili ya kazi hii. Karibu mchungaji kwa maombi kwa ajili ya kufungua kazi ya vijana wetu. Karibu kwa maombi.
Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunakushukuru jioni ya leo. Weke hii box mikononi mwako Ili kwamba Mungu ubariki kile kitakachowekwa humu na kilichomo ndani na mikono ambayo itafanya kazi ya kukifungua.
Yes.
Bwana wabariki, neema yako yatosha katika kila jambo. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Makofi, makofi. Sasa mgeni rasmi.
Amen. Amen.
Sasa mzee baba, kwenye boksi kuna kazi ambayo umeisikia kwenye risala, na kwa heshima zako na taazima, tena kwa upendo, nitaomba uweze kulifungua hilo box. Eti piga makofi mko chini. Yes. Jamani, hebu piga makofi kwa ajili ya mgeni rasmi huko. Asante. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa naona pesa ndefu sana.
Ndio.
Naona pesa ndefu sana.
Yeah. Kwa kazi hiyo unasemaje kuhusiana na risala ilivyosema, na leo tayari tuna kazi mkononi, mgeni rasmi?
Niseme kwamba kwa kazi hii
Ndio.
ambao vijana wamefanya,
Ndio.
tumeguswa
Kabisa.
na tumeona ni muhimu sana.
Yeah.
Ndio maana tumesema kwamba
Subiri sasa usikie.
subiri niseme.
Haya.
Niseme nisiseme?
Sema.
Kumbe mnasubiri niseme. Nipasuke.
Pasuka. Yes, pasuka.
Hii hapa hii.
Yes.
Nitainunua
Unanunua kwa shingapi kulingana na muda, mgeni wangu rasmi?
kwa gharama.
Gharama gani hiyo tuambie?
Basi tungoja tufanye milioni 2.
Makofi. Hey! Hebu shangilia tena huko. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naona mmefurahi sana.
Hey.
Ndio mlikuwa mnasubiri.
Yes.
Kwa kazi ya vijana waliofanya, tunaongeza na nyingine 5.
Uh-huh. Hey. Wewe. Asante.
Hivyo nitakuwa nimeweka milioni 2 na ngapi?
Asante.
Na 500,000.
Nala.
Hiyo baba.
Huyo mgeni rasmi kwa nadhani changanya na Kiswahili.
Ndio viswahili vyangu.
Alisema anaanza na milioni, akasema niongeze zingine, sima milioni milioni ile.
2. Hapana, hakunielewa. Nimesema naongeza 5. 5 inakuwa 2, tunaweka milioni 2.
Tano ni
Tutaongeza ingine tuongeze tabia.
Milioni 1, 1, 2, 3.
Milioni 2. 1, 2. Tunaanza 100,000, 200,000. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Asante sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Nitaweka niweke wapi envelope yangu?
Naomba bahasha mkabidhi huyo dada aliyoko karibu yako.
Nimkabidhi.
Mkabidhi hilo bahasha.
Naomba uniletee Biblia yangu ile.
Hebu mletee kipochi chake. Yeah.
Hii Biblia ndio mla mambo.
Mgeni wangu rasmi amesema na milioni 2 na laki zake 5. Alisema kwamba unajua watu wa Makere vijijini wanazoea zile dala zile. Kwa hiyo alivyokuwa anasema 5 alikuwa anafikiri ni dala.
Kuzoea kambini.
Asante. Mungu akubariki sana. Umemkabidhi bahasha tayari. Naomba tuendelee kuwa na ukimya, bado tunasikiliza wageni wetu rasmi. Karibu sana. Naomba ukumbi tuwe na ukimya tusikilize wageni wetu rasmi. Sema shosho. Tunyamaze sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda sana.
Asante.
Ndiyo, bila kukawia ni kwamba wengi wananifahamu kwa majina haya.
Yes.
Naitwa Landa, naitwa Kalala kwa jina maarufu.
lakini napenda leo nitambue kwa jina hili.
Yeah.
Naitwa Aembe Ramazan.
Leo ni Aembe Ramazan.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilivyokuwa Uingereza ile jana,
Yeah. Hey! Watu wa Uingereza sasa. Jamani.
nilipigiwa simu na kaka yangu huyo anaitwa,
Subirieni tusikie Kiingereza.
nikapigiwa simu na kaka yangu huyo anaitwa Aembe Ramazani.
Yes.
Kaniambia kwamba bwana mdogo, nahitaji ufike Afrika.
Ufike Afrika.
Yeah.
Precisement Nyarugusu.
Yeah. Nilivyofika hapa jana jioni ile, jana jioni ya.
Yes.
Sasa ni kwamba bila kwenda mbali, nimeagizwa na kaka yangu huyo ili kwamba nije niwaone vijana hawa, ili kwamba aweze kuwasaidia kwa kazi kubwa waliokwenda kuifanya.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Akasema kwamba hebu yule dada yuko wapi aniletee,
Dada V, dada V, dada V, dada V, uko bize na nini? Uko bize na nini? Njoo, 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 njoo. Mwenyekiti, naomba muache akina dada, tunafanya nao kazi huko mbele tafadhali.
naomba nisaidie mkoba.
Hebu leta huo mkoba. Uko wapi? Ule pale kwenye speaker.
Anao mkononi.
V, una mkoba mkononi.
Huo.
Yes. Huyu ni mtu anaishi Uingereza lakini iko na fomu.
Yeah.
Yeah.
Oji.
Yes.
Kwa hiyo alitamani kwamba kazi hii aweze kurudisha gharama zote kabisa yeye mwenyewe.
Makofi mwe watoto, makofi. Sasa
Lakini kwa sababu mzee wangu ameshaongea, si vizuri kumpita mzee, sio vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo mkononi mwangu hapa sijui kama mtaweza kuhesabu, maana ni nyingi sana.
Watu ya Uingereza hapa tuko na mashine ya kuhesabia humu. Mashine ya kuhesabia iko hapa. Banaandika sehemu ya 10 ya Injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba Aembe Ramazani kwa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kusaidia vijana hawa ametoa, sijui niseme dala, paundi, sijui.
Ndio.
Ametoa shilingi 1,500,000.
Makofi. 1,500,000 cash.
Ametoa keshi 1,000,000 deni 500,000.
Na laki. Ametoa cash 1,000,000 deni 500,000.
Moja deni 500,000.
Asante. Jamani, furaha ipo haipo? Nishachukua hela zangu hizi hapa. Chwaka. Twende na mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amena.
Ya, nashukuru sana kwa kweli.
Samani kidogo ndugu mgeni rasmi, kulingana na nafasi au muda tulionao, unaweza pia ukaulinda.
Hamna shida.
Asante.
Asante sana. Nafikiri kwamba walio wengi wananifahamu. Mimi najulikana kwa jina la Jean-Marie Saidi.
Shama Usaidi.
Yes. Jina la Ufaransa hilo.
Leo ni hatari.
Ufaransa.
France.
Ila kwa jina maarufu najulikana kwa jina la Dudu.
Dudu.
Yaani usihangaike sana, ukitaja kirusi cha kwanza du unamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sawa, bila kuponda muda, nafikiri kwamba kwa leo mniite Beatrice Msafiri. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa kweli nafikiri kwamba kwa kazi ambayo imefanyika hapa sio ndogo, ni kazi kubwa sana.
Yeah.
Na gharama yenyewe jamani, tukiangalia Haya basi, na mimi na 400,000 cash.
Cash. Hebu subiri. Wewe ulisema unatoka France?
Na ulishabadilisha jina. Huku ukikuya tuko na kuita kidudu. Ukifika kule dudu ndo nini? 400,000 umetoa. Cash naziomba. Makofi jamani kwa 400,000. Jamani makofi kwa huyu mama mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi pia
Samani. Subiri ukumbi tutulie alafu ongee. Twende karibu.
naitwa kwa jina la Nia Nyamachabo.
Nyama Chabo.
Naishi katika kijiji cha RM
Yes.
13 kwa 3. Na mimi pia nilikuwa Dar es Salaam. Mdogo wangu akanipigia simu, dada, inabidi uhudhurie uzinduzi wa watoto pale Kadafe, inabidi ukutaniwe pale. Kaniambia kwamba upeleke hiyo 1,500,000. Lakini hapa kuna 1,500,000 deni.
Zilibaki au 500,000 zilibakia da?
Jabaki. Kuna matatizo kidogo kidogo ndio yalituma hiyo hela isienee.
Hazikubakia da? Ah.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Dada, wewe ulishikwa Uvinza ukatumia hela zetu, au sio?
Sijashikwa Uvinza, nilitembea vizuri kabisa.
Hujashikwa Uvinza. Kweli?
Yaani Mwenyezi Mungu alinisaidia, wala sikushikwa hata na migration. Nilitembea vizuri.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Makofi mengi kwa huyo dada jamani. Lakini pia nikiangalia nimebaki na watu watatu. Subiri niongeze watu watano. Nimebaki na watu watatu wageni rasmi. Acha niongeze watu wangu wazuri watano. Naomba niangalie. Naomba niangalie. Nitaanza na dada wa Bien.
Jamaa tomu
Makofi. Makofi mengi kwa dada huyo.
je eke tiyelano ana
Mimi nawajua bwana, nawajua mambo yenu.
hali
Makofi mengi sasa.
ndakati kinga lichitanga manga mwambele ya bana iya ni shimotenga
Yes. Nimemwacha watu wa Winners jamani, njooni mnisaidie na huyu mama wa utamu. Twende. Twende naye mbele.
Asengamanga. Ye maserikali ya Burundi.
Wale wa kupendeza kwa tunaanza na wanaopendeza. Mwingine huyu hapa amependeza. Mwingine huyu hapa amependeza. Kwa heshima na taazima. Hebu piga makofi kwa ajili ya huyu mama. Huyu mama naomba asibaki huyu. Njoo, njoo, njoo. Ile nao waliofika. Yes. Karibu. Karibu sana. Hey. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina naitwa Janet Isa. Jina maarufu naitwa Jeni.
Jeni.
Nakaa kijiji cha F2 kwa 23. Bwana Yesu asifiwe tena.
Wewe waambie tu tayari nina mchumba. Sema.
Tayari na mchumba.
Waambie tu. Karibu.
Ndiyo, na mchumba.
Yes.
Nimeshukuru sana kwa kupata nafasi kama hii.
Soya jamaa.
Hapa nimekuja kumwakilisha mdogo wangu.
Yes.
Anaitwa Deborah Skolo. Kwa sasa yupo Marekani.
Yeah.
Ila hapa ana hela kidogo tu.
Hizo hizo ndogo ni shilingi ngapi?
Yaani umezoea dala. Baba ashaanza kukuweka dukani ndio maana unazoea dala. Hebu sema kwa shilingi, usiseme kwa shilingi.
Ya ndo yaani kifupi na 1,000,000.
1,000,000. Asante. Ni cash.
Hiyo ni keshi.
Naziomba. Jamani, makofi mengi kwa ajili ya 1,000,000. Asante.
Ndo zenyewe hizi hapa.
Yes, 1,000,000 hii hapa jamani. Asante sana sister, na Mungu akubariki.
Okay, asante.
Haya, asante. Asante, karibu mzee wangu. Jamani, makofi mengi kwa huyu kijana wangu. Yeah. Yes.
Wapi hii ya taa? Ya kamera. Fast agenda na ngurungu
Karibu sana kijana wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi.
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu nimepata fursa hii kwa mara nyingine tena.
Yes.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Msafiri Masoka.
Ndio.
imezima kwa kweli.
Amen, amen, amen. Tusikilize basi,
Acha nimwambie alete chaji yake. Hakuleta
ila kwa leo nifupishe tu.
na ulete chaji.
Yeah.
Nimekuja na jina la Riziki Family, na maana familia ya Riziki.
Yes.
Riziki Family wameungana nasi kutusapoti kwa shilingi 500,000 cash.
Kesh 500,000. 500,000 kesh. Asante. Makofi mengi tena kwa ajili ya 500,000 jamani.
Nafikiria kifupi niseme kwamba kuna watu wametoka Marekani, Uingereza.
Hadi Ufaransa.
Mimi ni Wanyarugusu.
Tena zoni ya pili.
Tena zone ya pili tu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo labda utaona katika stage ya zone ya pili tu hii
Yaani zoni ya pili kunatoka mambo mazuri.
mazuri kabisa mbele ya Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina ninaitwa Lazaro Paulo. Ila nyuma yangu nimebeba jina ambalo ninakuja kuliwakilisha hapa kwa kijana wa Yesu aliyoko nchi ya tatu, anaitwa Byamungu Alonso.
Yes. Yeah. Yes. Byamungu Alonso.
Tupige makofi kwa ajili yake jamani.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo kutokana na kazi hii ameona ya kwamba hatabaki nyuma, ni lazima achangie na yeye kwa kile alicho nacho.
Ndio.
Ametoa keshi 600,000. Mungu awabariki.
Makofi mengi kwa ajili ya 600,000. Naomba iweke tu hapo kwenye bahasha. Asante. Makofi kwa ajili ya 600,000 jamani. Sasa bila kuwachosha wageni wangu rasmi, nitawaketisha ili niendelee na hao watu wengine, na baada ya hapo tutaenda pia kuwanyanyua wachungaji wetu kama watakuwa na jambo lolote na wenyewe waweze kutamka. Sister V pamoja na Grace, naomba muwaketishe wageni wetu rasmi. Makofi jamani.
Yes. Asante. Akina mama wazuri, acha nianze na hapa. Hebu njoo. Niko naitwa Rikelme. Huko garso mwingine wa bia hapa. Kuya baba, uko sawa. Uko sawa eh. Kuya huku. Ni hatari. Subiri niwaongezee na mwingine mtu mmoja huku. Mtu mmoja hapa. Sasa jamani, jamani, jamani eh. Niseme nisiseme? Hapa naomba njia. Hapa naomba njia. Yes. Yaani nyewe wote mnipishe. Mwe wote mnipishe, mwe wote. Hivyo eh. Kaka shikamoo. Makofi kwa huyo baba utamu. Hebu simama watu wakuone. Yes. Yes. Tutaanza na huyu dada. Utasema neno moja tu na roho yangu itatulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina naitwa Riziki Wilonja. Kwa jina maarufu naitwa Fia Fade Coach.
Yes. Okay.
Na furaha sana kufika mahali hapa kwa siku ya leo.
Ndio.
Ama kweli imependeza. Alafu kuna watoto wanajua kucheza, ni hatari.
Ndio. Yes. Unasemaje?
Ya. Nakuja hapa mbele kuja kuangalia vitu viko hapa.
Hapa tuna flash. Yes.
Lakini MC Pate mdogo wangu Mike ndo huwa ananichungia hela.
Mdogo wako Wewe ndo mdogo wake? Yes, twende. Naomba mic nyingine, naomba mic nyingine wireless, naomba wireless nyingine. Au tumia hiyo hapo, tumia hii. Yes, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa majina naitwa Ben, jina maarufu naitwa Oji kama Oji.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Okay, mimi niko hapa mbele yenu nawakilisha dada yangu.
Okay.
Ya, kwenye akaunti yetu tuna shilingi 20,000 kwa ajili ya waimbaji.
Ndio. 20,000. Ni cash.
Cash.
Naziomba.
Hatutaki deni.
Hamtaki deni.
Ndio.
Nyie ni watu ambao hamtakagi deni.
Ndio. Ila tunahitaji flash.
Ninawaonaga.
Nina mwimbaji mmoja nataka nimpe zawadi.
Mwimbaji, we subiri tu nitamuita mwenyewe.
Ndio. Ya, nataka unitie naye.
We usubiri tu nitamuita. Usiwe na shida. Mama yangu mbele pale.
Msamahani, nimeuma mic kidogo. Nilitaka nitoe zawadi kwenye waimbaji, wameimba vizuri na walicheza vizuri. Nimewatolea shilingi 5,000.
Piga tena makofi, mbona ni mdogo? Naongeza 5,000 hii hapa bwana. Kwanza unavala nguo yenye iko na waka, bungarangara. Uko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Bridget Wilonja.
Yes.
Sina chochote ila nimesimamishwa, nilikuwa sijajiandaa.
Yeah.
Lakini siwezi nikamwangusha my brother Mwalimu Msafiri.
Okay.
Ninayo 10,000 atawaletea.
Cash.
Sina keshi maana nilikuwa sijajiandaa.
Tawaletea. Haya, asante. Utapita pale kwa mwandishi uache address. Pita pale kwa mwandishi. Karibu.
Nipigie tena.
Amen. Naomba tukae kimya.
Kwa majina naitwa Heshima Bwela, nakaa katika kijiji cha IE 5 kwa 25.
Ndio. Yes.
Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Kondi Msafiri.
Ndio.
Sikukuja najiandaa, lakini sitamwangusha. Niko na 10,000
Analeta na yeye shilingi 10,000 baadaye.
Jamaa lama bovumilia manga, bovumilia mango shile yale jamaa.
Pita pale kwa mwandishi. Karibu sister.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Lakini atakuwa
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Zainabu Charles.
Olo beskeli, olo beskeli.
Zainabu Charles.
Naishi katika kijiji cha KSZ.
Olo beskeli.
Yes.
Mimi kama mimi na zawadi ya
Amo oleka jamaa batalo bateja batu bachinde manga paka lule oya oya.
Naomba tukae kimya basi ukumbi.
Betri yawa ono jamaa, betri yawa ono betri.
Amsikie?
Wai betri yawa.
Basi tunyamaze kimya. Karibu.
Betri yawa ono wai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mie kwa jina naitwa Zainabu Charles. Naishi katika kijiji cha KSZ.
Yes.
Mimi kama mimi na zawadi ya chipukizi
Watch B Pro. Watch B.
Asante. Makofi kwa shilingi 10,000. Karibu bro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Yeye anapenda mauzo manga sana, acha tumfanyie
Amen.
Kwa maana umenitoa ghafla tu.
Yes.
Ala kwa sasa hivi sina kitu, lakini mwakutoka mimi nitatoa shilingi 5,000.
5,000. Asante. Pita pale kwa mwandishi akuandike shilingi 5,000.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya, kwa majina naitwa Patrick Kiocha, kwa jina maarufu Brother Rune again again.
Yes, karibu brother.
Ya, mimi natolea chipukizi 30,000 ya cash.
30,000 cash. Cash. Makofi kwa 30,000 cash. Yes, Papa Rikelme, karibu sana.
Ndiyo, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe moyo kama Biblia inavyosema.
Ndio.
Na ukweli kabisa keshi sina, lakini nina ahadi ambayo nitaweza kuitoa, na ahadi hiyo tuwe
Ndio. Ndio.
Ndo mwanga umeme nao unaanza.
waaminifu. Nitatoa hiyo ahadi baada ya wiki moja. Tafadhali kwa kamati ya maandalizi ama mwimbaji yeyote ambaye ananifahamu vizuri
Waga tunatembea lakini leo
Yes.
afike nyumbani, nitampa hizo pesa ambazo nitaahidi kwa ajili ya shughuli inayoendelea.
hatujui kama ni nini tulijisahau.
Ya, karibu kwa ahadi.
Lakini ningehitaji kujua kitu kimoja kabla ya kusema neno, tafadhali mnisamehe.
Ndio.
Ili mtu aweze kuchukua nakala ama flash anahitaji nini ama kiasi gani kama anaweza?
Yaani ukitaka kupata flash uanze na wewe ni milioni 2.
Ya, kwa sababu sina uwezo wa kuchukua flash kwa milioni 2, lakini kwa moyo kama kundi itaweza kunisaidia ili niende kuona nyimbo nyumbani, itaweza kuchangia ili nipate flash kama itawezekana shilingi, lakini ngoja nitachanga hizi ya
Hey. Yes. Ndio. Yeah. Yes, makofi jamani mengi. Mchukue yule pale. We mwambie hawa anataka kusema pale pale. Dada unatoa shilingi ngapi?
tamalizia.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shio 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 shio.
Shosho.
Sawa. Ndugu MC, nina ombi moja.
Una ombi kwangu au kwa ukumbi?
Ombi kwa ukumbi na kamati ya maandalizi.
Karibu.
Nitachukua flash tena kwa hela nzuri tu.
Makofi jamani kwa huyo kijana.
Ila tumeambiwa kwamba ni uzinduzi wa video.
Hey. Kabisa.
Natamani kwa dakika 5 tuone kidogo tu, afu ndo niongee.
Sasa brother, nikwambie. Video tutaona. Subiri nikwambie kitu kimoja. Mgeni rasmi alisema hivi, kuna muamala bado anausubiri. Ukifika ataruhusu tuone video. Kwa amenipa dakika 5. Wakati Damas unaendelea kutoa, mgeni rasmi pale anajipanga, ataniambia niweke video, tutaona. Usiwe na wasiwasi.
MC, nafikiri tunafuata nyayo ya mgeni rasmi.
Naam.
Sawa?
Kabisa.
Nitatamka, nitachukua flash and
Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Moize Maano, naishi kijiji cha
Simwa French wa habari za jioni zamani. Habari za jioni ukumbi. Au mmenuna kutika kuniona hapa mbele?
Yes.
Habari za jioni tena.
Tuko salama.
Sijasikia hapa. Habari za jioni. 30 kesh.
Kesh 30,000. Makofi mengi. 30,000 kesh. Jamani, kuna nguo inawaka huko. Makofi kwa huyu queen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Edwin
Ndio.
Kwa jinsi unavyoniona hapa watazamaji, mimi si Mbembe. Japokuwa wamenishtukiza, najitegemea kwa kutoa hiyo pesa, ila kwa sababu kuna wadogo zangu pale wananikubali sana, mimi nawakubali sana, siwezi nikawaangusha kwa hicho kitu.
Yes. Okay. Umetoa bei gani?
Mimi kwa sababu mmenishtukiza, natoa 300,000.
Yes. Cash.
Ila bado hapa keshi
Musubiri, musubiri. 300,000.
Nimetoa 300,000 kwa niaba ya wadogo zangu kama hela ya chonjo tu.
Yeah. Ulisema wewe sio Mbembe, ni kabila gani?
Mimi ni Mkongo, yani niko Mnyabilongo.
Wanyamilongo tupo? Hiyo 300,000 ni cash.
Ila nyumbani ni 80,000 keshi nyumbani.
Ndio. Yeah.
Hiyo 220,000 ni kama wiki mbili nawapea.
Watajijua.
Dada yangu yule pale tena ni kama mtu wa kanisa hili hapa, haina shida.
Yes. Asante jamani. 300,000 iko hapa. Baadaye keshi ni 80,000, si ndio? Asante, ubarikiwe.
200,000.
220,000 watamfuata nyumbani baada ya wiki moja. Huyu anatumika kazi kufrontieri. Anafanya kazi kufrontieri. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Naomba Damas, chukua flash alafu nisubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina shida, tutachukua flash, ila natamani dada mmoja aje anifungue kinywa, nitapika dada mmoja.
Dada mmoja.
Yes. Alafu ni dada wa shu shu shu.
Sema shosho.
Shu shu shu.
Sema shosho.
Shu shu.
Hebu naomba nipite nimnyanyue.
Come on, come on, come on, come on.
Huyu dada jamani, kumbe tunaye.
Dada maarufu sana, dada maarufu sana.
Kuna mdada mwingine hapa, njoo mchukue.
Acha, kuna kijana.
Na huyu dada hapa anapendeza sana.
Na huyu dada anapendeza sana.
Wote wawili.
Amevaa gauni ya milioni 5. Sasa
Makofi na vigelegele jamani. Acha niende na huyu mama. Acha niende na huyu mama. Simama jamani. Simama, twende, twende.
MC.
Twende jamani.
Nataka nikae chini.
Unataka ukae chini?
Yes.
Subiri utakaa.
Ona MC.
Yes.
MC.
Twende.
Sikiliza kwanza MC. Kuna madada wazuri hapa wametoka Ireland.
Wametoka Ireland.
Yes.
Hebu wachukue.
Ukiangalia gauni tu ni dada sijui amependeza. Piga makofi kwanza kwa
Makofi. Twende basi. Jamani, hadi kipochi sasa. Makofi hadi kipochi.
Wote walifungue tapika. Mimi nitatapika.
Acha nichukue na simu.
Na huyu
Makofi mengi jamani.
Njoo twende. Yes.
Yes.
MC, njoo kwanza. Mimi sio MC, mimi sio MC.
Wewe usijali. Mama naomba tafadhali kwa heshima na taadhima mama nipishe. Makofi mengi jamani. Yeah. Kuya mkuye naye, mkuye mwe wote. Mkuye mwe wote. Mkuye mwe wote.
Yes.
Acha
Ni hapa Papa Magari anakuja.
na Queen. Hebu tumchukue na huyu Queen jamani. Tuko na maqueen humu ndani. Leta nikusaidie kipochi. Leta hapa. Amen.
Itachukua flash moja kwa 50,000.
Cash.
Sio cash.
Sio cash.
Itaweka cash 10,000, 40 waje kesho wachukue.
Ndio. Naomba cash. Badada sana. Sasa msiniangushe. Tunaanza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ebenezer Florence, Nakaa kwenye kijiji cha Getwa 274. Mimi sikuwa najitolea, sikuwa najipanga, lakini wamenishtukiza tu ghafla. Ila kwa niaba ya hii kwaya imenifurahisha, nitawatolea shilingi 10,000.
Icheki basi hiyo blaza, unionyeshe
10,000 cash.
Yes.
moja kwa moja kali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sandra kama mlivyosikia.
Yes. Ndio.
Mimi ni mwimbaji wa FPCT CEPAC Ade.
Anaimba pale CEPAC Ade, karibu.
Sikuwa nimejipanga kwa sababu ya sherehe hii.
Yes.
Kwa hela nilionayo nawatolea shilingi 10,000.
Makofi kwa huyu dada jamani. 10,000 cash. Yes, ameenda kuchukua 10,000. Twende dada.
Ni wewe tu kupost.
Hey.
Facebook kwa kasi tu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa majina naitwa Neema Elizabeth.
Neema Elizabeth.
Wewe ndio director Pelo. Sasa kuna kwa tena wengi, sasa kuna Pelva.
Yes.
Mimi jamani, mimi
Ule dogo kule
Hauna hela, una nini? Jamani, naomba nipate watu wawili watakatifu wa Mungu tumzawadie huyu dada, amesema hana hela.